والحسنات، شهر التقى والفضل والصدقات، شهر به تزكو النفوس من الأذى بتلاوة القرآن والدعوات.
Na msikilizaji, kasida mabrur, kasida mabsut, kasida kuwaisi ya Ramadhan sharul birri wal hasanat, ambapo ametufikisha muda dakika 23 sasa ikiwa ni saa 11 saa za Afrika na Mashariki, ikiwa tunazidi kusonga songa hapa ndani, tunazidi kufanya mambo yawe sawa, mambo ya kuendea sawa wewe msikilizaji. Lakini vile ala kuli hali, jana mimi ndugu yangu nilipata chakula kizito sana na singependa nikiseme kwanza mwanzo, acha nikabe.
Naam.
Sijui kwako wewe jana ulipata iftari gani ndugu yangu? Maana naona iftari zimezidi kunoga huku na kule. Kuna baadhi ya nyumba nimepita jana, wale harufu nilokutana nayo basi leo sikushiba.
Naam. Naam.
Lakini nikasema haiwezekani, lazima nipate iftari kwa sababu iftari ina umuhimu wake. Iftari ni ibada tosha sana. Sijui jana ndugu yangu Samir uliweza kupata iftari gani labda pengine hapo?
Kusema la ukweli, alhamdulillah nashukuru. Futari ilikuwa ya juu kabisa, kwa sababu naweza kumbuka ilikuwa ni matobosha yale, imetiwa zabibu zabibu.
Ndio. Unasema umenikumbusha digo kule mambo nchi dide nchi dide. Haya vivi.
Naam. Lakini alhamdulillah la kulli hali tuliweza kushukuru, japo kilikuwa kichache, tuweze sema kilikuwa kingi sana, lakini kwa sababu tulikuwa wengi pia. Na isitoshe kwamba katika mambo haya ya futari ni vizuri pia ile kushare chochote kile kidogo unacho pia unampea mwenzako, ili sote tuweze kupata ile baraka.
Ndio.
Na ni vizuri pia kualikana, kuitana pamoja, isiwe tu ni nyumba moja peke yenu ndani ya familia.
Naam.
Sijui wewe ulikulia wapi jana?
Mimi kwanza kuna jambo umeliongelea, jambo la msingi sana ningependa nili emphasize kwa asilimia kama 90 hivi.
Naam. Naam.
Kuna baadhi ya watu katika mwezi mtukufu kama Ramadhani wanafanya halahala sana ya kualika watu mashuhuri tu, na lao katika labda pengine kuna watu tu karibu nao, kumradhi msikilizaji, karibu na wao tu pale wanapata shida katika kupata iftari na nini, na tunafahamu kwamba watu wengi wako, lakini yuko radhi apate lile jina kwamba alimwalika mtu fulani akamwalika, si vibaya, lakini je, wale ambao kwamba wapo karibu, ambao kwamba wanahitaji zaidi wanafaidika na nini?
Naam. Naam. Naam.
Sio kama umenielewa ndugu yangu. Na nafikiri ni baadhi ya kesi ambazo kwamba tumeweza kuzipokea na watu wengi, na kuna baadhi ya ratib juzi, sijikumbuki ni msikiti gani, lakini nafikiri itakuwa nimepishana kwenye Instagram, kwa mtandao wa Instagram nisikia kiongelea hili jambo kwa uchungu zaidi.
Naam. Naam.
Watu leo hii wana fakhri ya kumwalika hata Cristiano Ronaldo, ilionekana Samir Hassan alimwalika Cristiano bana, sio kama umenielewa.
Kabisa. Naam.
Lakini hatutaki fakhri mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ya Allah, mimi nilifuturisha watu fulani baadhi fulani baadhi fulani, maskini kwa mafukara hivi na vile, kwa ajili ya kutaka rehema zako, na maghfira yako. Kwa nini watu safari hii ama siku hizi wanatamani sana kufuturisha watu ambao kwamba ni mafahari wakubwa duniani, lakini kulikoni watu ambao kwamba wanapata shida zaidi katika iftari?
Mola tatupenda tuwe kwake sote, Mola tatupenda tuwe kwake sote. رمضان شهر البر والحسنات، شهر التقى والفضل والصدقات، شهر به تزكو النفوس من الأذى بتلاوة القرآن والدعوات. رمضان مدرسة الهداية والتقى، كلية الآداب.